Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk. Ni mimi Father Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Ni mhamasishaji na mkufunzi wa vitu mbalimbali vya maisha. Nafikiria kama leo tungekutana na vijana tungewaeleza nini? Yaani vijana tunasema vijana taifa la kesho, lakini tungejiuliza falsafa ya vijana taifa ya leo, taifa la leo. Kijana ni nani? Kijana ni mtu anayedaiwa mengi kuyafanya. Kijana anapaswa kuwa na ndoto. Mtaalamu mmoja alisema ndoto ni kile kitu ambacho unafikiria ukiwa macho na sio kile unachokifikiria ukiwa usingizini. Ndoto ni kile kitu unachokiwaza ukiwa macho, au ni kile unachokiota na kukifanyia kazi unapokuwa macho. Kwa hiyo ni hivyo, ni vema kuwa na ndoto. Kijana ningemweleza jambo la kwanza ni lazima ajitambue. Jambo la pili ni lazima awe na malengo. Malengo katika maana kwamba malengo yanawekwa na kitu tunachokiita timetable. Lazima uwe na ratiba. Kijana, usiwe bendera fuata upepo. Yaani ukisikia kule kuna disco na wewe unakimbia. Ukisikia kule kuna msanii fulani kaja, basi na wewe unakimbia. Ukisikia fulani kaenda sehemu fulani na wewe unakwenda. Kwa hiyo kijana anapaswa kuwa na fikra, ndoto na tuseme awe na vitu ambavyo vinamsukuma. Tunaita external forces. Ni mimi Father Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Subscribe. Ninahamasisha vijana, lakini pia ninafundisha lugha mbalimbali, Kifaransa, Kiarabu katika chaneli yangu. Tunaona neno la Mungu katika pande zote, Waislamu, Wakristo wote tunakutana katika maujuzi au vitu mbalimbali. Kwa hiyo usikose chaneli hii. Tafadhali subscribe. Tafadhali, tafadhali subscribe channel hii. Hautajuta kuifuatilia kwa sababu ina vitu vingi, ina falsafa, teolojia na maamuzi ya maisha kwa ujumla. Kwa hiyo kijana lazima awe na ndoto. Kijana lazima awe na ratiba. Kijana lazima awe na kitu tunachokiita morali. Morali ni nini? Morali ni ile hali au ziri. Kwa Kiingereza tuna neno zuri tunaita ziri kwa Kiingereza zaidi, au hata kwa Kiswahili tungeweza tukasema munkari. Japo linatokana na neno la Kiarabu al-munkar, al-malaikatu fi munkari. Kwa hiyo kijana lazima afanye kazi na munkari. Munkari wa nini? Wa kufanya vizuri. Martin Luther King aliwahi kusema kwamba katika maisha ni lazima ujitahidi ufanye kitu ambacho wewe mwenyewe unakipenda na ukifanye kwa umaridadi, ukifanye kwa uweledi, ukifanye kwa haraka, sababu maisha ni sasa. Kwa hiyo ufanye kwa uweledi, ufanye kwa maana, ufanye kwa uzuri ili uweze kufika mbali. Na akaongeza kwamba kusema kwamba majukumu yako usisubiri yafanywe na mtu mwingine, uyafanye wewe, na wewe ndiye wa kutimiza malengo yako. Yaani malengo yako yako kwako, wewe ndiye dereva wa maisha yako. Kwa hiyo kijana ningekutana naye ningemwambia siri hizo za maisha. Kwanza awe na ratiba, afanye kile anachokipenda na akifanye katika umaridadi na asikate tamaa. Mwanafalsafa mmoja Mchina kwa nampenda sana, anaitwa Confucius, aliwahi kusema kwamba kila kitu au kila jambo Unalotaka kulifanya lifanye kwa moyo mmoja na nenda kwa moyo mmoja. Kwa hiyo tutakapofanya vitu kwa moyo mmoja, kwa malengo mamoja na kwa nia moja, tutafanikiwa. Kijana, fanya kazi, tambua wajibu wako, usipoteze muda wako, timiza malengo yako, utafika mbali. Subscribe Father Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Subscribe, tuko pamoja. Libe TZ Learning Desk, tuko pamoja. Timiza malengo yako. Subscribe.